Cha mikutano cha Kenyatta KICC kwa ajili ya zoezi la kuthibitisha kitaifa kuhusu rasimu ya kanuni za bima ya afya ya kijamii mwaka 2024 na rasimu ya taarifa ya athari za kisheria. Mkutano huo ulilenga kukusanya maoni ya umma ili kujumuisha katika rasimu ya mwisho kabla ya kuiwasilisha kwa bunge kwa uchunguzi zaidi.
Baada ya kukamilisha zoezi la ushiriki wa umma katika hazina ya bima ya afya ya jamii SHIF ambayo ilianza tarehe 16 mwezi huu katika maeneo mbalimbali nchini, washikadau katika sekta ya afya na umma wamekutana leo KICC ili kukagua mapendekezo yaliyotolewa na umma. Katika mawasilisho kuhusu kanuni za SHIF, ufadhili kwa utoaji wa huduma kwa vituo vya ngazi ya kwanza na ya pili ni ufadhili wa umma, ngazi ya nne na ya tano zinafadhiliwa na mfuko wa bima ya afya ya kijamii SHIF, huku ngazi ya sita ambayo ni rufaa ya juu ikifadhiliwa na SHIF na mfuko wa matibabu ya dharura na magonjwa hatari ambayo ni mfuko wa umma. Aidha, kuhusiana na magonjwa ya muda mrefu na hatari, kila mtu atakuwa na haki ya kupata matibabu ya dharura bila kujali ikiwa umelipa au la. Wanaonufaika ikijumuisha wale wanaosumbuliwa na ugonjwa wa muda mrefu watapata faida chini ya matibabu ya dharura na mfuko wa magonjwa ya muda mrefu na hatari, ambapo malipo kwa matibabu yao yatafanywa baada ya mfuko wa bima ya kijamii kuisha. Hata hivyo, timu hiyo inaendelea kukusanya maoni na mapendekezo kutoka kwa wadau kwa uchunguzi zaidi kabla ya kuiwasilisha kwa bunge kwa uchunguzi. Mkutano ulihitimishwa kwa uhakikisho kuwa faida ya bima ya afya itakuwa endelevu kadiri data inavyokusanywa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.
Na kwingineko, Daktari Mercy Wanjau, katibu wa